Kwa siku ya leo ningependa tuongelee neno linalosema kukomboa wakati. Baba, katika jina la Yesu, tazama niko mbele zako, nahitaji Mungu upate kwenda kuniosha na kunitakasa, kwa maana sikamiliki mbele za uso wako. Natazama Mungu na kwenda kusimama mbele za watu wako, kimbilio langu. Nahitaji Mungu upate kuja kunisimamia, upate kuja kuniongoza, nipate kwenda kuyasema yale yaliyo yako kimbilio, upate kumtuma Roho wako Mtakatifu apate kuja kuniongoza. Mimi nisimame kama vile mtafasiriaji, lakini maneno yanatoka kwako. Ninaamini Mungu utaniacha, utakuwa pamoja nami, ni katika jina la Yesu, amen. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kukomboa wakati, inataka kumaanisha kwamba kama jinsi wenyewe unakuwa, yaani kunafaa kimwa kitu kwa haraka haraka hivi ili ukomboe wakati, yaani ile saa ikifika uwahi kwenda kwenye uko naenda. Lakini kukomboa wakati wewe nitaenda kuongelea leo ni kukomboa wakati kwa kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Tuangalie inasema nini. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sura ya 15 natuambia hivi, tuangalie jinsi tunavyoishi, tuangalie jinsi tunavyoenenda, tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zamani hizi ni zamani ambazo shetani anajiinua sana, yaani ni za hatari. Kwa Kiswahili kingine ni za hatari ambazo shetani anajiinua sana. Yaani iko nadanganya watu ili watu wakomboe wakati wao kwa kuyatenda yale ambayo yeye shetani anataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu anatuambia kwa sababu hiyo tusiwe wajinga, tupate kuyafahamu yale yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maana shetani amejiinua sana tena sana, na analeta vitu vingi ambavyo vitatuma wewe yaani udanganyike sana, ukomboe wakati wako kwa kufanya yale ambayo anataka. Lakini ukitambua kwamba haya sio mapenzi ya Mungu, hauwezi kukomboa wakati wako kufanya hayo ambayo shetani anataka, ambayo shetani anakudanganya wewe uyafanye. Kwa maana umeshatambua haya sio mapenzi ya Mungu, haya ni kuna danganywa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tumuombe Mungu atupe hekima kabisa, tupate kuyajua yale yaliyo mapenzi ya Mungu, tupate kukomboa wakati wetu wa kuyatenda yale ambayo Mungu anakusudi nayo. Kwa maana yaani wewe kwanza uko naishi hapo, haujui muda utakao kufa, haujui muda ambao utaishi hapa duniani, haujui. Sasa kwa wakati ambao ukingali nao kwa sasa, ukomboe huo wakati wako kwa kuyatenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa kuyatenda yale ambayo Mungu anakusudi nayo.
Dunia inalewalewa kama mlevi.
Kufanyia Mungu kazi haijakukataza kufanya mambo yako.
Hii chama nitakutia.